Asifiwe.
Naomba unisikilize kidogo. Naomba unisikilize, utaje jina lako, unatokea wapi, shida iliyokupata. Jaribu kuweka mambo kwa ufupi ili niweze kuingia kuwaombea watu pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Lais Nyanguzi, natokea kwa mrefu. Kwa kweli siku ya tarehe 9 tulikuwa hapa siku ya Jumapili, tulitoka jioni, tulienda nyumbani. Kufika nyumbani, mama alikuwa alimwachia mtoto maagizo ili apige chakula. Sasa ile mtoto alipopiga chakula saa hizo saa 10 akaacha chakula jikoni. Tulikuwa tunatumia bomba ya jihara, lakini siku hiyo haikuwa ikitoa maji hapo nje. Akachukua ndoo kwenda kuchukua maji hapo bondeni. Saa akarudi akategua kile chakula akaingiza ndani. Wakaanza kula na mtoto saa 12 hiyo. Haya, na sisi tukaingia. Mama akaanza kula na huyu kijana akafuatilia na mimi nikafuatilia, maana huyu ndiye amepika. Haya, tukakaa usiku yoyote hatujasikia tatizo lolote. Mpaka asubuhi kukakucha hatujasikia tatizo lolote. Hakuna mtu mwenye kusikia maumivu aina yote. Mpaka hadi tumetawanyika, kila mtu na njia yake. Kufika saa 10 ya siku ya Jumatatu, kufika saa 11 huyo akaanza tumbo. Anaharisha na kutapika, anaharisha na kutapika. Akakimbizwa hospitalini. Kidogo huyu mdogo tena huyu, maana huyu ni mjukuu wetu. Naye hivyo hivyo, kaendelea hivyo hivyo. Mama naye ndio hivyo hivyo. Tukampigia mama mtumishi simu. Kweli jamani, hii madhabahu tumuheshimu. Tuheshimu madhabahu hii kweli. Na sani mama naye akamshirikisha baba. Ili nisifute sana. Kwa kweli hakuna aliyelala. Maana tuliwasumbua vibaya. Hakuna aliyelala. Hadi asubuhi tukapeleka watu moja moja hospitalini. Kwanza huyu akapelekwa Saint Maria hapo Kaleloni. Na hao wengine kaingia Kaleloni. Mimi ujue kwamba kweli mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mhudumu hapa kanisani. Kwa kweli hata na mimi nimekula, ila sijala sana, maana sipendagi pilau. Ikawa mimi naarisha tu, naarisha tu, kutapika sitapiki. Nguvu haipungui. Nina nguvu ya kuweza kuwahudumia hao. Kwa kweli mpaka mama mtumishi akatamani nishikwe hospitalini ili nitundikiwe diripu. Kamwambia mama hapana, maana nina Mungu. Nina Mungu anispa. Na nyie mko ati. Mama akaniita, wewe ni ndezo. Unajua ndezo ile ya kuchimbua ngishiri. Kwa kweli nawashukuru madhabahu hii, nashukuru kanisa hii, maana kama sio wao hatungekuwa hivi. Sasa hivi tungekuwa mnahesabu makaburi. Hebu angalia hii familia jamani. Nyie angalieni tu. Lakini kwa kuwa Mungu ni mkubwa wa madhabahu hii, kweli amesimama.
Nani ametenda? Chapia yeye makofi ya
Na kila mara mtumishi anatuambia hakuna mtu atakayeona roho ya mauti hapa. Na ndio kitu tumeishindia hapa. Kwa kweli sijui kama mama atakuwa na neno. Atakuwa na neno?
Zamani kidogo baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natoa unabii tarehe 26, kama mnakumbuka, nilisema kuna watu ambao wamepanga mauti juu yenu, si ndio? Nikasema ile mauti haitafanya nini? Haitawapata. Kama mnakumbuka vizuri. Peni Bwana makofi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nashukuru Mungu, nashukuru Baba, nashukuru mama, nashukuru kikundi ya maombi kwa Sababu tulikuwa hali mbaya sana. Nashukuru masabau kina mama, tutasarau masabau. Hii masabau iko sahihi, iko sahihi kabisa. Majirani nashukuru, ndugu nashukuru, na madaktari nashukuru sana, kwa sababu tulipitia. Sijajua kwamba nitasimama leo hapa, sijui kwamba nitasimama leo hapa. Jirani, muwe na upendo. Ndugu, muwe na upendo, muwe na upendo zaidi, kwa sababu hili tokeo sijajua kwamba imetokeaje, sijajua mpaka sasa hivi, natafakari mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kanisa, nashukuru kila mmoja, watoto, vijana, nashukuru kabisa.
Basi nasimama hapa mbele yenu jamani. Mungu ameniteua tena mara ya pili kama mhudumu hapa kanisani na kama mhudumu aliyehudumia hawa. Maana Mungu sijapata shida kuanzia kanisani hadi kwaya hadi kanisa yote jamani. Sijapata shida, hakuna baridi iliyonipita. Sasa niko mbele yenu jamani. Mimi nikiwa hapa nimekuja kutoa shukrani zangu hata kidogo, lakini nimeona nikikaa na ngoja nani? Sasa naomba wanakwaya wote wanisindikize. Naomba kanisa nzima kama wanavyonijua kwamba mimi ni mhudumu yao, naomba wanisindikize kwa kutoa hiyo shukrani. Asanteni. Yei.
Asante. Mnaweza mkarudi basi, alafu mkaanzia kule, ni wapi utaratibu.